Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ilzam baitaka, la kwanza kabisa lazimiana na nyumba yako, kaa kwenye nyumba yako. Ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako, yani maana yake la takhruj fihi illa bihaja, usitoke ndani ya nyumba yako isipokuwa kwa shida maalum. Yaani wakati wa mambo yanapokuwa vice versa, so kuandamana. Elewa, sio kama mnapambiwa nyinyi, mambo yamekuwa vice versa, ni ilzam baitaka, kaa nyumbani kwako, lazimiana na nyumba yako. Maanake la takhruj, usitoke ndani ya nyumba yako illa bihaja, isipokuwa kwa shida ambayo haina budi, inakubidi wewe utoke. Elewa mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua hii. Wakati huo Muislamu sio wakati wa kukaa vijiweni, kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, walileta hili laletwa hili. Wakati huo mambo yashachanganyikana, wakati wa fitna, ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo kumwambia hilo tu, akaendelea kumwambia atakapozidiriki zama hizo, akamwambia wamlik alaika lisanaka. Pia la pili, zuia ulimi wako. Wamlik alaika lisanaka. Wakati huo ukishaona mambo yanachanganyikana, ya uongo ni yanafanya ya kweli, ya ukweli hayasikiki. La pili, zuia ulimi wako, usiwe ni mwingi wa maneno, usiwe ni mwingi wa kuzungumza, hata kama mambo unayajua na unayaona ni kweli na unaona ni uonevu, lakini wakati huo zuia ulimi wako. Hizi ni amri hapa, ndio maana nikazitaja zile aya. Anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Muislamu afanye nini wakati wa fitna? Anamwambia zuia ulimi wako. Kwa hiyo elewa wewe Muislamu, wale wanasiasa wanaotuambia sisi kuwa tutoke tukaandamane tukazidai haki zetu, mambo yameenda tofauti tofauti, wanatuongopea hawa, wanatuibia hawa. Waislamu, haki zenu, mbona hamuoni nyinyi hamna haki hii na hii na hii? Au hawataji, lakini wanaonyesha kwamba watu tumedhulumiwa, hamuoni si mashehe walifungwa, si na nini na nini. Fahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokwambia wakati huo mambo yashakuwa tofauti tofauti, so kuungana na wanasiasa wewe Muislamu, bali ni kukaa ndani ya nyumba yako na kuzuia ulimi wako, sio maandamano.